Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amedondosha madongo kwenda kwa watu kadhaa hapa Bongo katika tasnia hii hapa ya mziki. Tunafahamu kwamba katika tasnia ya mziki bwana, sasa hivi mziki umebadilika katika upande wa promotion. Lazima uwe na machawa, yani lazima uwe na wapambe, uwe na watu ambao wanakusupport, watu wanakuongelea, watu wanakusifia na kukandia wapinzani wako na vitu vingine kama hivyo, ili kazi zako zizidi kwenda. So hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tumeki-experience au tumekuwa tunakiona sasa hivi kwa muda kidogo kwamba Diamond amekuwa ana machawa wake, yani kuna watu ambao wanamsupport kindakindaki, akiwemo Baba Levo akiwa ndo namba moja pamoja na watu wengine kibao. Sasa H Baba pia amejiunga huko huku na Diva mwenyewe pia amekuwa akimsupport pia sana Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni akizungumza mambo mengi sana mema ya Diamond, lakini pia vile vile yupo mpaka Mwijaku naye pia ni moja kati ya watu hao. So leo Harmonize bwana ametoa maneno ambayo yanahusiana na hii issue, ambapo jamaa bwana ameandika ukurasa mrefu kabisa kuelezea na ametaja majina ya watu live wazi wazi, ambapo ameandika kwamba Harmonize bwana ameweka hapa ujumbe. Nataka nikusomea hapa kitu ambacho Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ameandika kwamba nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote, mnasimama against me na kuaminisha umma vile mnavyoona ni sawa, vile mnavyoona ni sawa na kwa maslahi binafsi. Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu. Naumia sana ila namwambiaga Mungu, hii ndiyo njia ulionichagulia. Binadamu wako apate riski kama mimi ninavyopata riski, mkono uende kinywani. Napuuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu, akawataja hapa sasa. Ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda nilikusogeza mahala. Naongea hii kutoka moyoni kabisa. Naona hapa kuna kitu hapa amegusa hapa Harmonize, ngoja turudie hapa. Amesema amewataja hapa kwamba ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku na Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache, nina imani huenda kikakusogeza mahala. Naongea hili kutoka moyoni kabisa na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaki kwa hakika kabisa. Nyote muna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti wanazonipa, matunda ya support mnazonipa hazifiki kwangu. Ameandika hivyo Harmonize. Naona bwana Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana. Inaonekana kwamba huko zamani Harmonize alikuwa anawasupport kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sasa hivi wamemuhama wote na wamekuwa wakimsema vibaya. Sasa hapa sidhani kama pia Baba Levo naye pia ni mmoja wapo, lakini hawa wengine of course walishawahi kuonekana wakiwa wanamsifia Harmonize kipindi hicho huko zamani. Kama vile Diva, kuna kipindi tulimuona akiwa anamsifia Harmonize, Mwijaku alikuwa anamsifia Harmonize na H Baba pia. So ina maana kwamba huko kipindi hicho kuna chochote kile kidogo hapa Harmonize alikuwa anasema kwamba alikuwa anatoa, nadhani wanakumbuka na vitu vingine kama hivyo. So issue imekuwa ni nzito. Umeona eh? Hapa Harmonize alikuwa anagusia suala la hela zake ambazo inasemekana kwamba amedhulumiwa, na amekuwa akipaza sauti kwa muda mrefu kidogo kuhakikisha tu kwamba anapata msaada, support kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anapata haki yake, yani zile views ambayo alikuwa anapata katika platform tofauti tofauti, hakukuwa na kiasi chochote kile ambacho alikuwa anapokea. So hiki ndo kitu ambacho hapa Harmonize alikuwa analalamika kwamba anatakiwa apewe. Umeona eh? Lakini mpaka sasa hivi kila akizungumza kuna baadhi ya watu Ambao ni mashabiki wa Diamond wamekuwa wakimdhihaki na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho yeye kinamuumiza. Ameamua aseme bayana na amewataja kabisa hapo kwamba ni hao wakina Mwijaku, Baba Levo, Diva pamoja na H Baba. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na kuna page nyingi tu hapa zimeripoti bwana kuhusiana na hii issue. Wameelezea bwana kiundani kabisa kwamba Harmonize awataka Mwijaku, Baba Levo, Diva pamoja na H Baba wasiingilie wala kuongea chochote kuhusiana na hili swala lake la kudai haki yake. Umeelewa? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya hapo Harmonize, tena kistaarabu tu, sio kwamba amewaonya au amewaambia waache au vipi, yani ile kwa kibabe labda koma na nini, hapana. Ni kwamba amewaomba tu kistaarabu kwamba wasiingilie katika hili swala la yeye au katika hii michakato ya yeye kutafuta haki yake kwa zile fedha ambazo amedai kwamba alikuwa hazipati. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine hapa pia ameandika hivyo kwamba Harmonize anawataka wakina Mwijaku, H Baba, Baba Levo na Diva kutoleta utani kwenye swala lake hili la muhimu la kudai pesa zake alizodhulumiwa kwa miaka mingi. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye hicho ndo kitu ambacho amekisema bwana Harmonize. Amesema kwamba amewaapa tu, amewaasa tuseme hivyo, kwamba wasilete utani wala wasiingilie katika hili sakata la yeye kudai haki zake, kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa wataanza kuzungumza mambo yao, kupotosha umma au kuongea vitu ambavyo havipo, ili mradi tu aonekane yeye Harmonize ndiye mbaya, kwa sababu ameshaanza H Baba. Kama unakumbuka vizuri, siku kadhaa tu hapa zilizopita nilizungumza kuhusiana na kitu ambacho H Baba alichokuwa amesema kuhusiana na baada ya Harmonize kuannounce kwamba analalamika kwamba anataka apate haki zake. Umeona bwana? Sasa kabla wengine hawajaendelea na nini, Harmonize ametoa hiyo lie. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Betty amesema kwamba bwana, ila Harmonize akiachanaga na Kajala anakuaga kama kachanganyikiwa. Huyu hapa anaitwa Young Chibu TZ amesema kwamba toka huko wewe andunje, huna lolote, mjinga mmoja. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli wewe Konde, just take action ndo wajue kwamba uko serious, sio kuongea kwenye media kila siku. Kwa mtu mwingine hapa amecheka sana, afa ha ha ha, afa akasema kwamba kiukweli kutafuta public sympathy kuna njia sahihi za kisheria kudai haki, na naamini katika biashara ya mziki kuna vyombo sahihi, tatizo isije kuwa ni tofauti katika makaratasi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba okay, jeshi yuko sawa. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kaa kwa kutulia, hela zimekuishia kaka. Kwa mtu hapa anasema kiukweli huyu jamaa akae atulie tu, huyu atakuwa hela kweli zimemuishia. Kwa mtu hapa anasema kwamba kiukweli sisi tunakuombea Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu jamaa amekuwa mieyusho kweli. Bwana, na vitu vingine kama hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani wakiongea kivyovyote vile watabadilisha nini kwenye haki yako? Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.